Bwana asifiwe, mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa kipindi cha Didah TV. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Nangale, Mchungaji Musa Itinde. Ninakujia kwa kutoka Bariadi Mashariki. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi vya makambi kupitia televisheni yetu ya Didah TV. Hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa baraka alizotupatia kuwa katika makambi haya ya vibanda. Tumebarikiwa sana. Makambi haya yamekuwa ya baraka na ya tofauti sana, na ni kambi pia la kihistoria, maana watu wameonyesha mwitikio wa kuhudhuria. Na miisho ya kambi hii tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kitendo kikubwa alichokifanya baada ya watu wake kupokea neno lake. Watu 37 katika eneo hili la mtaa wa Nangale, mpenzi mtazamaji, wamebatizwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini watu wamemrudishia Bwana sadaka za shukrani. Mioyo ya watu imerejeshwa upya kwa moto unaosema nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Nipende tu kuwatia moyo kwamba wale waliosikia neno la Mungu kwamba nitakwenda kwa nguvu za Mungu, tunayo kazi ulimwenguni ya kusukuma Injili, imetupasa kwenda kufanya kazi ya Mungu kwa kumtegemea Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana na kukutia nguvu. Mimi kama mchungaji wa mtaa wa Nangale wenye jumla ya makanisa 7, tumemshukuru Mungu sana kwa mafanikio makubwa ya kambi hili zuri la kihistoria, kwa maana Mungu amewezesha watoto wake wengi wamekuja mbele zake. Fanikio namba moja ambalo nimebarikiwa nalo, nimeona idadi ya waimbaji wengi ambao waliamua kukambika tangu siku ya Alhamisi wakiwa hapa na Kwaya Day, na walibarikiwa sana. Waimbaji wameonyesha mwitikio mkubwa mbele za Mungu wakimwimbia Bwana katika sikukuu za vibanda. Maana waimbaji wamekubali kwenda, na ndiyo maana waimbaji wengi, jumla ya kwaya 10 za mtaa wa Nangale, kwaya za vijana na kwaya za makanisa na vikundi vya watu mbalimbali, wamekuwa wakimtukuza Mungu tangu mwanzo wa kambi siku ile ya Alhamisi, wakimtukuza Mungu mpaka leo katika vilele vya makambi. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa tendo kubwa hilo. Tunawaombea waimbaji waamke, waendelee kupiga kazi ya Mungu na kushirikiana. Lakini kitu kingine kilichonibariki katika makambi haya ambayo ni mafanikio makubwa ya kiroho, tumeshuhudia umati wa watu wengi na wahudumu wa kambi hili wameshuhudia wazi kwamba walipokuwa wakitoa vipindi, waumini wengi walikuwa wakiketi kusikiliza mafundisho. Hilo tunamshukuru Mungu, maana Roho wa Bwana bado yu ndani ya watu wake walioketi katika sikukuu ya vibanda. Maana unapozungumzia sikukuu za vibanda, unaizungumzia sherehe ya kunyweshwa torati, ya kula gombo. Watu wamekaa, wamesomewa torati na wamesikia neno la Mungu. Tunachokiomba ni mafanikio mema ya kiroho kati yao. Mungu awabariki sana.
Mimi ni Stefano Ndoroba wa kanisa la Nangale SDA Church. Alafu ninaishi katika mtaa wa Nangale. Naona sasa hapa nipo kwa ajili ya kuja kusikiliza mkutano wa makambi ya mwaka 2022. Na katika kusikiliza mambo ya makambi ninaona nimebarikiwa sana kulikoni. Na katika hali hiyo ninayo furaha kubwa kabisa kuhusu baada ya kuelewa kwamba ninahudhuria makambi haya na nisaidia na ninabarikiwa. Ninakiri hivyo kwa kutokana na wahubiri waliohudhuria, waliokuja kunani hii kutangaza habari za Yesu katika makambi. Wachungaji ninawashukuru sana, na Mungu apate kuwabariki katika kazi nzuri ya kuongoa roho za watu. Wito wangu, ninatoa wito kwa washiriki wote na wasio washiriki kuwafiki kukubali kufika hapa kwenye neno la Mungu. Na katika hali hiyo, ili tuweze kuendelea kufurahi, maana neno hili linajenga imani katika maisha yetu na hatimaye kupata uzima wa milele. Sasa habari hizi ni nzuri. Kwa hiyo Neno la Mungu tulichukulie uzito wa kwanza, kwa sababu kiko kiama ambacho kinakuja, yaani ni kimbunga kitakachoangamiza watu wote wasiomjua Mungu. Washiriki wote natoa wito vile vile, twende tukalitangaze neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu sio lele mama. Tunapoacha kuwatangazia watakuja kutulaumu baadaye, kwa sababu tunaongea nao maeneo haya watu ambao hawajapata kumjua Mungu. Na katika hali hiyo ninatoa wito tulihubiri neno la Mungu kwa nguvu zote.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote. Tunamshukuru Mungu katika makambi haya ya Nangale mtaa huu ambapo tumeendelea kuwa pamoja katika vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza, kipindi cha elimu, kipindi cha pili mafundisho makuu, na kipindi cha tatu idara ambayo tulikuwa tunazungumza hasa idara ya uwakili. Kipindi cha kwanza ambacho ni kipindi cha elimu, tulijikita katika mawakala watatu wa elimu ya Kiadventista. Tulianza nyumbani, kanisani pamoja na shuleni. Lakini pia mafundisho makuu tumeenda kujifunza habari ya kanisa, namna gani kanisa linaweza kusafiri, namna gani kanisa ambavyo tunapaswa kulielewa kanisa ili kutambua kwamba kanisa sio la mtu na limesafiri katika mambo, katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo tumegundua kwamba kanisa ni la Mungu, kanisa sio la mzee wa kanisa, sio la mchungaji, bali yake kanisa ni la Mungu na yeye ndiye mwanzilishi mwenyewe. Lakini pia tukaendelea na uwakili, namna gani ya kuweza kumrudishia Mungu kwa uaminifu, si kumrudishia nusu nusu kulingana na hisia tulizo nazo au kwa ushawishi, ila tunamrudishia kwa upendo, maana tunampenda, hivyo tunarudisha ili kazi ya Injili iweze kuendelea mbele. Mungu awabariki.
Naitwa Happiness Kisula, nasali kanisa la Nangale, mtaa wa Nangale. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa nahudhuria katika kipindi cha vijana mgawanyiko, yaani darasa la vijana. Tulikuwa tunajifunza katika kukua imani, kusimama katika imani. Kwa hiyo tumepitia changamoto, tumefundishwa na Pastor Mbaga na changamoto tunazozipitia. Kwanza changamoto tunazozipata ni kulazimishwa kuolewa na mvulana ambaye humtaki. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tumefundishwa na Pastor Mbaga. Mbili, kama sisi vijana tumejadili kusimama katika imani. Kwa hiyo vijana, kama vijana na washauri tuwe na msimamo katika imani.
Mpenzi mtazamaji, naitwa Mchungaji Moses Simon Mapesa, ninatokea mtaa wa Igombe, kanda mpya kabisa ya Bulyanhulu. Pale Mwanza ni mchungaji wa kanda, mchungaji lezi wa kanda ya Bulyanhulu, na hapa nipo Nangale Bariadi, mtaa ambao wanachunga rafiki yangu Mchungaji Kitinkwe, jina gumu kabisa mpaka ujiandae kulitaja. Nimekuja katika huduma ya makambi maalum kabisa watoto. Ninawapenda watoto kwa sababu wanachangamsha, wanatengeneza moyo wangu kuwa na furaha. Hivyo nimekuwa hapa kuwahudumia watoto na nimebarikiwa sana, maana ni makambi mengi ambayo nimehudhuria, lakini sijawahi kukutana na watoto wa kambi kama kambi la Nangale. Wamenibariki kiujumla, wamekuwa wasikivu, wanaelewa, wanajifunza na wanahitaji kupata vitu. Na kiukweli utofauti uliopo nikwambie tu mpenzi mtazamaji ambaye unanisikiliza na kunitazama kwa wakati huu, makambi ya mjini na makambi ya vijijini yana tofauti kidogo. Changamoto zinakuwepo, uelewa unakuwa ni wa kusukuma, lakini basi tunapambana, maana mimi ni mwalimu ambaye natamani watoto wote wachukue ujuzi fulani ambao hatimaye unawafikisha mbinguni. Kwa hiyo nipende tu kukuambia ya kuwa huduma hii nimedhamiria kutoka moyoni kuifanya maana inanibariki na inawafanya watoto niwafikishe mahali ambapo wanatamani kwenda. Kwa Mungu akubariki sana unapoungana nasi katika kuhakikisha kwamba huduma hii tunaisukuma mbele. Changamoto tu moja ambayo nimeikuta ni kwamba idara ya watoto katika maeneo kama haya bado haijaamka. Sasa tunatoa motisha kidogo na kuwanyanyua watoto. Kwa mfano, sare hazipo, mafundisho ya idara ya watoto bado yako chini sana. Kwa hiyo kwa kuja kwangu huku nimetoa chachu kidogo kwa walimu wa watoto wa kanda hii wa mtaa huu wa Nangale, watajifunza mengi na hatimaye watayachukua kwa ajili ya kuwawezesha watoto wapande mbele. Bwana akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine katika kambi la Nangale 2023. Mchungaji Moses Mapesa, karibu Bulyanhulu, kanda mpya, mtaa wa Igope.
Kwa majina naitwa Rahabu Juma, nasali katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika kambi ya watoto tumejifunza mambo mengi, lakini mimi nimelifurahia somo la uwakili. Uwakili tunatakiwa tuwe tunatoa sadaka na zaka kwa uaminifu, sio kwa kusukumwa. Mwalimu wetu alikuwa anaitwa Anko Mane. Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Diana Joseph. Katika kambi ya watoto Nangale tumejifunza kuhusu kisa cha Zakayo aliyekuwa mtoza ushuru. Alikuwa Yesu kipindi anapita karibu na nyumba yake, alikuwa ni mfupi, hawezi kumuona Yesu. Akapanda juu ya mti ili amuone Yesu. Nilikipenda sana hicho kisa.
Kwa majina naitwa Mchungaji Jackson Ezekiel Bansamie, mchungaji inayotokea katika jimbo la NGBF, mchungaji mlezi msaidizi katika mtaa wa Namonge, makazi yangu yapo Lwamgasa. Namshukuru Mungu kuwepo katika maeneo haya ya makambi ya mtaa huu wa Nangale ambapo nilikuja kama mwalikwa na nimekuwa nikishikilia masomo ya asubuhi na jioni, lakini pia nimeshikilia hotuba kuanzia Alhamisi mpaka kufikia Jumapili. Nimebarikiwa kuwepo katika makambi haya. Ni makambi pekee ambayo kiukweli yamenivutia, yamenitia moyo, maana ni makambi yaliyoanza siku ya Alhamisi, siku tatu kabla ya tarehe iliyokuwa imepangwa ya makambi. Tumebarikiwa kuwa na wachungaji, lakini pia nimebahatika kuwa na darasa la ndoa changa ambayo tumejifunza mahusia ya Mungu, namna tunaweza kudumisha ndoa zetu, namna tunaweza kuimarisha upendo katika maisha yetu ya kiroho. Kwa kweli Mungu ametubariki na jina lake litukuzwe. Karibuni wote mfuatilie matangazo haya katika TV ya Didah TV na utapata yote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bwana na awabariki. Asanteni sana.